Wewe mbwa. Yaani kule ndani umechafua. Alafu mimi nakutuma ukanunua kibiriti, eti unanunua pipi. Hivi unafikiri pesa inaokotwa tu hivi hivi? Mbwa wahid. Yaani ungekuwa si mtoto wangu wewe, ningekuchukua, nikakuvuta na kukuvuta hii, alafu nikakuachia gumi moja tu. Ukienda kutoka kule. Pumbafu. Mbwa toka. Nenda. Jibwa. Jibwa. Yaani mitoto mingine sijui ikoje. Yaani bora mtu usiwe na toto kama hili. Yaani nini kuwa na toto kama hili?
Mtoto ujambo?
Jambo sana.
Wa alaikum salam. Unakaa hapo eh?
Ehe.
Ndio kwa baba mami hapo.
Aa, sipo.
Hapa hakai baba mami huyo.
Ehe.
Nimetoka hapo nimeambiwa hapa ndo kwa baba mami.
Aa, sipo, nakusanjia.
Nimekosea njia.
Sipo.
Wewe mtoto, huyu si ndo baba mami hapa?
Huyu si baba mama, ni baba mbwa.
Eh? Eh?
We mbwa we. Mimi baba mbwa. We mbwa tena mbwa koko.
Unamuona sasa hapa ananitambua, na yeye pia baba mbwa.
Yaani tamani kama tushie ngumi moja.
Yaani huyu mtoto yuko sahihi kabisa. Tena kanifurahishe mtoto. Hivyo hivyo muite, sawa? Kwa sababu wewe
Mbwa kuzaliwa na mbwa.
ehe. Hivi umewahi kumuona binadamu anamzaa mbwa? Kwa hiyo wewe alivyokuita sawa sawa, wala hajakosea. Kwa hiyo baba kamzaa mbwa mdogo. Kwa hiyo hivi mumeona binadamu kamzaa mbwa? Haya ndio matatizo yenu wazee. Huyu mtoto yuko sahihi kabisa na mimi nimempenda alivyokujibu. Wala hana makosa. Kwa sababu wewe ndio mbwa mkubwa, huyu mbwa mdogo. Ingelikuwa unamuita majina mazuri, jina lake alilopewa mami, majina mazuri mazuri, basi angeendelea hivyo hivyo. Lakini wewe unamuita majina mabaya. Hebu tujirekebishe, tujifundishe watoto wetu majina mazuri hawa. Hawa watoto wanapokea. Wana kila utakachowafundisha ndio wakiwa wadogo wanapokea. Mami, endelea kukaa. Cheza eh? Mimi nishaona una ilijibu hili.